DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Habari za mchana, msikilizaji, popote pale unapotusikia wakati huu, ni tayari imekwisha timia saa 7 kamili za mchana huko Afrika Mashariki na hapo Ujerumani ni saa 6 kamili. Karibu kwenye matangazo haya na leo hii nitakaye kuongozea naitwa Lilian Mtono.
DW HabariZaUlimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari, msomaji wako ni Caro Robi. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker utaka Umoja wa Ulaya kuwa na nafasi imara zaidi kimataifa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel asema hakuna sababu ya chuki na ghasia dhidi ya wahamiaji. Wabunge 50 wa Uingereza wajadili kumwondoa Waziri Mkuu Theresa May madarakani. Habari kamili. Strasbourg. Rais wa Halmashauri ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker amesema Ulaya inapaswa kuwa katika mstari wa mbele kimataifa ikiwa na sera madhubuti ya kigeni zinazowiana na uwezo wake mkubwa wa kiuchumi. Juncker ametumia hotuba yake kila mwaka katika Umoja wa Ulaya kuzitaka nchi za Ulaya kusimama kidete katika masuala ya kimataifa, hasa wakati huu ambapo kuna kitisho cha kuzuka vita vya kibiashara na sera ya Rais Donald Trump wa Marekani ya kuyaweka mbele maslahi ya nchi yake bila ya kujali ya wengine. Juncker ametangaza mipango ya kuondolea mbali haja ya kuwepo kwa kauli moja ya nchi zote 28 wanachama wa Umoja wa Ulaya kuhusiana na baadhi ya masuala ya sera za kigeni kama hatua ya kuuwezesha umoja huo kuchukua hatua madhubuti za kidiplomasia. Rais huyo wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya pia ameziomba nchi za umoja huo kuanzisha ushirikiano mpya na Afrika utakaotoa fursa za mamilioni ya ajira na kufikiwa makubaliano ya biashara huru. Berlin. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema anachukulia kwa uzingativu mkubwa wasiwasi wa Wajerumani kuhusu uhalifu unaofanywa na wahamiaji, lakini amesisitiza hakuna kisingizio cha kuonyesha chuki, ghasia wala kuunga mkono vitendo vya kinazi.
Es gibt keine Entschuldigung und Begründung für Hetze, zum Teil Anwendung von Gewalt, Anfeindungen von Menschen, die anders aussehen, die ein jüdisches Restaurant besitzen und begriffliche Auseinandersetzungen darüber, ob es nun Hetze oder Hetzjagd ist, helfen uns dabei wirklich nicht weiter, meine Damen und Herren.
Hakuna kisingizio wala sababu ya chuki, kuwasaka watu, kutumia ghasia na viashiria vya kinazi, kuwaonyesha uhasama watu ambao wana muonekano tofauti, kushambulia mkahawa wa Kiyahudi kwa mashambulizi dhidi ya askari au kuonyesha chuki na hasira dhidi ya yeyote.
Akilihutubia bunge hii leo, Merkel amesema anaelewa kuwa watu wengi wana wasiwasi kuhusu uhalifu unaofanywa na wahamiaji, hasa mauaji ya Mjerumani mmoja mjini Chemnitz ambapo raia wa Iraq na Syria wamekamatwa kwa madai ya kuhusika, lakini amelaani maandamano ya fujo yaliyofanywa na wafuasi wa makundi ya mrengo wa kulia. Kansela huyo pia ameziomba nchi nyingine za Umoja wa Ulaya kushikamana ili kuhakikisha askari wanaolinda mipaka wana nguvu za kutosha kuweza kupambana na uhamiaji haramu kulingana na mipango ya halmashauri ya Umoja wa Ulaya. Aidha, amesema suala la uhamiaji ndio changamoto kubwa inayoikabili ama inakabili mustakabali wa umoja huo. London. Kundi la wabunge wasiopungua 50 wa chama tawala nchini Uingereza cha Conservative ambao wanapinga mpango wa Waziri Mkuu Theresa May kuhusu mchakato wa nchi hiyo kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya maarufu Brexit wamekutana kujadili namna na lini watamshinikiza May kuondoka madarakani. Hayo yameripotiwa leo na shirika la utangazaji la Uingereza BBC ambalo limenukuu duru ambazo hazikutaka kujulikana kwa kundi hilo la wabunge ambao ni sehemu ya kundi la wanasiasa wanaopinga uhusiano wa karibu wa Uingereza na Umoja wa Ulaya ndani ya chama cha May cha Conservative walikutana jana usiku na kujadili wazi mustakabali wa May kama kiongozi. Baadhi ya wabunge waliohudhuria mkutano huo wamesema tayari wamewasilisha barua za kusema hawana imani na May. Kulingana na kanuni za chama hicho cha kiafidhina, kiongozi anaondolewa madarakani iwapo asilimia 15 ya wabunge wa chama hicho watapiga kura ya kutokuwa na imani naye. Hivi sasa wabunge 48 kati ya 315 ya wabunge wanataka kura ya kutokuwa na imani na May. Berlin. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amekataa kusema wazi uwezekano wa Ujerumani kushiriki katika mashambulizi ya kijeshi dhidi ya Syria ikiwa nchi hiyo itatumia silaha za kemikali dhidi ya waasi katika mkoa wa Idlib, lakini amesema Ujerumani itafanya uamuzi wake kwa kuheshimu katiba yake na sheria ya kimataifa. Uwezekano wa mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Syria umekuwa gumzo nchini Ujerumani baada ya ripoti iliyochapishwa na jarida la Bild hapo jana kwamba wizara ya ulinzi ya Ujerumani ilikuwa ikitafakari ombi la Marekani kujiunga na mashambulizi ya kijeshi yanayoweza kufanywa dhidi ya Syria. Maas amesema Ujerumani inaangazia zaidi majadiliano ya kisiasa kuepusha janga la kibinadamu Syria. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel pia amekataa kuthibitisha au kukanusha iwapo nchi yake itafanya mashambulizi ya kijeshi Syria. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitahadharisha Syria na washirika wake dhidi ya kufanya mashambulizi ya kulikomboa jimbo la Idlib yatakayopelekea kile alichokitaja kwa umwagaji mkubwa wa damu. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari kutoka DW Bonn. Curitiba. Rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ameachana na azma yake ya kugombea tena wadhifa wa rais katika uchaguzi unaotarajiwa mwezi ujao na kumwachia nafasi hiyo mgombea mwenza Fernando Haddad. Uamuzi huo ulifikiwa baada ya mkutano wa chama cha wafanyikazi katika mji wa Curitiba kusini mwa Brazil, ambako Lula amefungwa jela tangu mwezi Aprili kwa hatia ya ufisadi ambao imeifanya mahakama kumpiga marufuku kugombea tena urais wakati akitumikia kifungo cha miaka 12. Haddad, meya wa zamani wa mji wa Sao Paulo, ambaye pia alikuwa waziri wa elimu katika serikali ya Lula, na chini ya mwezi mmoja kujinadi kwa wapiga kura kabla ya uchaguzi. Wachambuzi wanasema mafanikio yake kufuzu kuingia duru ya pili ya uchaguzi atategemea uwezo wake wa kuileta pamoja kambi ya wafuasi wa Lula da Silva. Mgombea mwenye serikali za kibaguzi Jair Bolsonaro, ambaye alishambuliwa majuzi na kudungwa kisu tumboni wakati wa kampeni, ndiye anaongoza hivi sasa katika kura za maoni. Vladivostok. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Korea Kaskazini imechukua hatua kubwa kuelekea kuachana na mpango wake wa kinyuklia katika rasi ya Korea, lakini Marekani haijachukua hatua zozote na badala yake inatoa masharti kila kukicha kuhusu Korea Kaskazini kuachana kabisa na mpango huo wa kinyuklia. Akizungumza katika jukwaa la kiuchumi katika mji wa Vladivostok, Putin amesema hakuna tija iwapo upande mmoja tu ndo unafanya mengi na mwingine haufanyi lolote, akiongeza kuwa Korea Kaskazini inasubiri Marekani kuipa tathmini yake kuhusu hatua ilizochukua. Putin pia amesema ni muhimu kwa Korea Kaskazini kupata hakikisho la usalama wake kutoka kwa jumuiya ya kimataifa. Kiongozi huyo wa Urusi amesema kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anakaribishwa kuizuru Urusi wakati wowote apendao. Geneva. Umoja wa Mataifa umeorodhesha nchi 38 ulizozitaja za kufedhehesha ikiwemo China na Urusi ambazo zinakandamiza au kuwanyanyasa watu wanaotoa ushirikiano kuhusu masuala ya haki za binadamu. Ripoti inayotolewa kila mwaka na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres imesema nchi hizo zinaua, kutesa, kuwakamata kiholela, kuwakandamiza, kuwanyamazisha, kuwafungulia mashtaka, kudukua na kutumia unyanyapaa dhidi ya watetezi wa haki za binadamu. Baadhi ya nchi zilizotajwa katika orodha hiyo ya fedheha ni Cameroon, Colombia, Cuba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Djibouti, Misri, Rwanda, Sudan Kusini na Venezuela. Guterres amesema ulimwengu unapaswa kuheshimu watu wanaoyaweka maisha yao hatarini kutetea haki za binadamu. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya HabariZaUlimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na baada ya kusikia taarifa hiyo ya habari, msikilizaji, miongoni mwa tutakayokuletea kwenye uchambuzi ni pamoja na rais wa bunge la Ulaya atoa mwito wa kuanzisha ushirikiano mpya na bara la Afrika, lakini pia Umoja wa Mataifa nao umetoa wito wa kusitishwa mapigano katika mji wa Idlib. Na makamu wa rais wa zamani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba aonya kuhusu machafuko iwapo uchaguzi ujao hautakuwa wa haki na wazi. Kwa haya na mengine mengi, kanasi na moja kwa moja tunaanzia huko mjini Strasbourg. Rais wa Kamisheni ya Umoja wa Ulaya Jean Claude Juncker katika hotuba yake ya kila mwaka ya muungano katika bunge la Ulaya ametoa mwito wa kuanzishwa kwa ushirikiano mpya na bara la Afrika ambao utawezesha kupatikana mamilioni ya nafasi za ajira pamoja na biashara huru kati ya pande hizo mbili. Bwana Juncker ameyasema hayo kwenye hotuba yake ya mwaka katika bunge la Umoja wa Ulaya mjini Strasbourg. Zainab Aziza na taarifa kamili.
Wito wa mkuu huyo wa Tume ya Ulaya wa kuanzishwa kwa ushirikiano mpya na bara la Afrika umetolewa wakati ambapo nchi za Ulaya zinajitahidi ili kupata suluhisho la pamoja kwa ajili ya kupunguza kasi ya mtiririko wa wahamiaji kutoka Afrika wanaotaka kuingia Ulaya, huku wakihatarisha maisha yao kwa kuivuka bahari ya Mediterania. Wahamiaji hao hasa huingia katika nchi za Uhispania na Italia, na lengo lao kubwa huwa ni kutafuta maisha bora. Bwana Juncker amesema inapasa kuwa na makubaliano mengi ya biashara kati ya Afrika na Umoja wa Ulaya yenye lengo la kuzingatia biashara huru baina ya bara na bara jingine.
Respectons donc mieux l'Union européenne. Ne salissons pas son
Hebu tuonyeshe heshima zaidi kwa nchi zetu za Umoja wa Ulaya, tuutetee mfumo wetu wa maisha, tujenge uzalendo ambao sio wa kuwakandamiza wengine, na tutafute suluhisho ambalo litatuwezesha kuwa mahala pazuri zaidi.
au lieu de chercher des solutions qui nous permettent de mieux vivre ensemble.
Rais huyo wa Tume ya Ulaya Jean-Claude Juncker Amesema ushirikiano mpya wa kiuchumi kati ya mabara haya mawili unatarajiwa kuunda nafasi za ajira hadi milioni 10 huko barani Afrika katika kipindi cha miaka 5 tu. Amesisitiza kuwa mahusiano ya Umoja wa Ulaya na Afrika hayapaswi kupewa mtazamo wa misaada ya maendeleo pekee. Rais wa Tume ya Ulaya Jean-Claude Juncker ametaka pia juhudi zifanyike kwa ajili ya kuimarisha sarafu ya euro ili iweze kushindana na dola ya Marekani na kufikia katika kiwango cha sarafu za kimataifa. Juncker ameliambia bunge la Ulaya mjini Strasbourg wakati alipowasilisha mpango wake wa kila mwaka. Amesema kuwa ni ajabu kwamba makampuni ya Ulaya yananunua ndege za Ulaya kwa kutumia dola ya Marekani badala ya euro. Amehimiza kwamba sarafu ya euro ni lazima iwe uso mpya wa Ulaya iliyo huru. Juncker amezitaka nchi za Ulaya zijiingize zaidi katika masuala ya kimataifa na kuwasilisha maamuzi yake kwa pamoja. Kila mwaka mnamo Septemba, Rais wa Tume ya Ulaya hulihutubia bunge la Umoja wa Ulaya, ambapo katika hotuba yake hutaja mafanikio ya mwaka uliopita na kutoa vipaumbele vya mwaka ujao. Katika hotuba yake ya mwaka huu, Bwana Juncker pia ameelezea jinsi tume hiyo ya Ulaya itakavyozikabili changamoto kubwa zinazokabili umoja huo.
Alikuwa ni Zainab Aziz na taarifa hiyo. Msikilizaji, ninakukumbusha tu kwamba ile fursa ya kwako kushiriki kwenye matangazo haya ipo kama kawaida na kwa njia ile ile. Kwanza ukituandikia kwa ujumbe mfupi kwenye namba hii ukianza na alama ya kujumlisha 491621065676. Tafadhali tunasubiri ujumbe wako. Na tukingali bado tukiangazia bunge la Ulaya hii leo linapiga kura kuamua iwapo Umoja wa Ulaya unaweza kuiwekea vikwazo Hungary kwa kushindwa kuheshimu maadili ambayo ni msingi wa umoja huo. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban alifika katika bunge hilo akalishutumu, kuitolea vitisho nchi yake na kuapa kutosalimu amri. Iwapo kura ya ndio itashinda, Hungary inaweza kupokonywa haki ya kupiga kura katika maamuzi ya Umoja wa Ulaya. Ripoti iliyoandikwa na Bernd Rigat inasomwa studioni na Daniel Gakuba.
Kura hiyo itakayopigwa katika bunge la Ulaya mjini Strasbourg inafuatia ripoti ya mbunge Judith Sargentini kutoka Uholanzi ambayo imeelezea kwa kina jinsi serikali ya Hungary inayoongozwa na chama cha mrengo mkali wa kulia cha Waziri Mkuu Viktor Orban inavyokiuka maadili muhimu ya Umoja wa Ulaya. Ripoti hiyo inaituhumu Hungary kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari na wa wasomi, kuwafukuza kazi majaji wanaofanya kazi kwa uhuru, kuzinyanyasa asasi za kiraia na kuendekeza ubadhirifu. Hatua dhidi ya nchi inayokwenda kinyume na maadili ya msingi ya Umoja wa Ulaya huchukuliwa kulingana na kifungu nambari 7 cha mkataba wa umoja huo, na hadi sasa imekwisha idhinishwa dhidi ya nchi moja tu, Poland, ambayo kama Hungary inaongozwa na chama chenye sera kali za uzalendo. Hapo jana Viktor Orban alifika katika bunge la Ulaya ambapo alilishambulia bunge hilo akisema nchi yake inalengwa kwa sababu imepinga sera ya Umoja wa Ulaya kuhusu wahamiaji.
Tisztelt elnök úr, beszéljünk egyenesen.
Kwa heshima zote, lakini pia kwa uthabiti, napinga mpango wa wale wanaunga mkono wahamiaji ndani ya Umoja wa Ulaya kuwatisha na kuwachafua wa Hungary kwa misingi ya uongo.
Magyarországot azért akarják elítélni, mert a magyar emberek úgy döntöttek, hogy a mi hazánk nem lesz bevándorló ország.
Kwa heshima na waarifu kuwa hatua zozote mtakazozichukua, Hungary haitatii vitisho vyenu, itailinda mipaka yake dhidi ya wahamiaji haramu na italinda haki zake ikibidi dhidi yenu.
Magyarország nem enged a zsarolásnak, Magyarország védeni fogja a határait, megállítja az illegális migrációt, és védeni fogja a jogait, ha kell, önökkel szemben is.
Hotuba yake kali ya dakika 5 ilijibiwa na wabunge wengi wakipinga hoja yake kwamba Hungary inaonewa kutokana na msimamo wake. Judith Sargentini aliongoza uchunguzi kuhusu nchi hiyo, alisema serikali ya Viktor Orban inasimamia mmomonyoko wa utawala wa sheria. Makamu wa kwanza wa rais wa Kamisheni ya Ulaya Frans Timmermans alishutumu serikali ya Hungary kuvitisha vyama vya kiraia ambavyo alisema ndio msingi wa utawala wa kidemokrasia. Kiongozi wa wabunge wa vyama vya kihafidhina katika bunge la Ulaya, Mjerumani Manfred Weber, alimshauri Viktor Orban na serikali yake kuchagua kati ya Umoja wa Ulaya au kujifungia katika siasa za utaifa. Mkuu wa vyama vya kiliberali katika bunge hilo Guy Verhofstadt wa Ubelgiji alimweleza wazi Orban kwamba sera zake hazifai ndani ya Umoja wa Ulaya.
Let's be honest between each other.
Hebu tuambiane ukweli.
The inconvenient truth is that under these circumstances, it would be impossible today, Mr.
Ukweli mchungu ni huu. Hungary ingeongozwa na sera zako wakati ikiomba kuingia katika Umoja wa Ulaya, isingekaribishwa.
Orban, that Hungary can join the European Union.
Huo ndio ukweli.
That is the reality of today.
Lakini si wote waliompinga waziri mkuu huyo wa Hungary. Vyama vya mirengo mikali ya kulia kikiwemo cha mbadala kwa Ujerumani AfD na mwanasiasa aliyeongoza mchakato wa Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya Nigel Farage walikuwa maswaiba wake. Muungano wa vyama vya sera za wastani za mrengo wa kulia ambao chama cha Orban ni mwanachama wake ndio utaamua ikiwa kura dhidi ya Hungary Itapita au la. Muungano huo EPP umegawanyika katika mtazamo wake kuhusu shutuma dhidi ya nchi hiyo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunavuma kwa kishindo, msikilizaji, na kama ndio wajiunga nasi hewani, ni DuniaYetuLeoMchana kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW. Makala tutakazokuletea ni pamoja na SemaUvume, na miongoni mwa utakayoyasikia ni miaka 20 ya Google. Tafadhali endelea kuwa nasi. Na tukirejea katika uchambuzi, tunaelekea sasa katika mzozo wa Syria. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kusitishwa mapigano katika mji wa Idlib, eneo la mwisho lililokuwa limedhibitiwa na waasi nchini Syria, huku operesheni ya majeshi ya serikali ya Syria wakisaidiwa na mashambulizi ya anga ya Urusi yakiendelea. Sofia Chinyezi na mengi zaidi.
Guterres amezitaka pande zote zinazohusika katika vita hivi kuwalinda raia, lakini akiweka msisitizo zaidi kwa wale aliyowaita wafadhili watatu wa mchakato wa Astana, mazungumzo yaliyoanzia katika mji mkuu wa Kazakhstan, Urusi na Iran ambayo wanamuunga mkono Rais Bashar al-Assad na Uturuki inayounga mkono waasi.
It is absolutely essential
Idlib haifai kugeuzwa kwa eneo la umwagikaji damu. Hatua hiyo itasababisha matatizo makubwa ya kibinadamu ambayo hayajawahi kutokea katika migogoro nchini Syria. Vita dhidi ya magaidi haviziondolei pande husika majukumu yake chini ya sheria ya kimataifa.
for international humanitarian law.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, takriban watu 30,000 wamelazimika kuyakimbia makazi yao mwezi huu kutoka Idlib kufuatia mapigano hayo. Urusi na Syria awali zilitetea hatua za kuwapeleka wanajeshi wao nchini Syria kwa kusema kwamba wanawalenga magaidi. Hapo jana, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Syria, Staffan de Mistura, alikutana na maafisa wa Urusi, Iran na Uturuki katika juhudi za kupata uungaji mkono wa kuanzisha mazungumzo ya amani kati ya pande zinazotofautiana nchini Syria. Hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Heiko Maas amekataa kuondosha uwezekano wa Ujerumani kuanzisha mashambulizi dhidi ya Syria iwapo serikali ya nchi hiyo itatumia silaha za kemikali kwa waasi eneo la Idlib, lakini akasisitiza kwamba watafanya uamuzi huo kwa uhuru. Ikumbukwe Ujerumani haikushiriki mashambulizi ya wanajeshi wa Marekani, Ufaransa na Uingereza nchini Syria mnamo mwezi Aprili mwaka huu, ambayo yalifanyika baada ya tuhuma kwa wanajeshi wa Syria waliwaua mamia ya watu kwa kemikali za sumu katika mji wa Douma ulio karibu na mji mkuu Damascus. Juzi Jumatatu, kitengo cha utafiti cha bunge la Ujerumani kilisema kwamba hatua ya Ujerumani kukosa kushirikishwa kwenye mashambulizi hayo ilikiuka sheria za kimataifa. Vilevile kilisema kwamba iwapo Ujerumani itajihusisha na mashambulizi ya ulipizaji kisasi katika siku zijazo, itakuwa ukiukaji wa katiba ya nchi hiyo ambayo inasema kwamba nchi hiyo inaweza tu kushiriki katika operesheni ya pamoja kwa jukumu la kimataifa kama vile kutoka jumuiya ya NATO, Umoja wa Ulaya au Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, serikali ya Ujerumani haijazungumzia ripoti hiyo. Hatua ya Ujerumani kusita kujihusisha na masuala ya kijeshi imekuwa ikimkasirisha Rais Donald Trump wa Marekani ambaye ameikosoa Ujerumani kwa kushindwa kuafikia malengo ya NATO kuhusu ulinzi na kuilaumu kwa kuiegemea Marekani.
Na tukiachana na mzozo wa Syria, tunaelekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo makamu wa zamani wa rais na mmoja wa viongozi wakuu wa upinzani Jean Pierre Bemba ameonya dhidi ya uwezekano wa kutokea kwa machafuko makubwa nchini mwake ikiwa uchaguzi mkuu wa Disemba mwaka huu hautakuwa wa wazi na wa haki. Rashid Chilumba na taarifa zaidi.
At the moment, I would just say that I hope that for the future of Congo that we have really fair and transparent election, because otherwise the day after the election there will be a chaos.
Kwa sasa naweza kusema tu kuwa natumai mustakabali wa Kongo utategemea uchaguzi wa haki na wazi, la sivyo vurugu zitazuka baada ya uchaguzi.
But the condition now is not gather enough to say that we have a fair and democratic election, because the election now, they want one candidate to win.
Lakini hali sasa haitoshi kuonyesha kuwa uchaguzi utakuwa wa haki na kidemokrasia, kwa sababu wanataka mgombea mmoja ashinde, na hiyo sio demokrasia.
That is what it's made for. But that is not a democracy.
Ni makamu wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba alipozungumza na shirika la habari la Associated Press hapo jana Jumanne, siku kadhaa kabla ya hukumu yake kwenye mahakama ya kimataifa ya makosa ya uhalifu ICC kufuatia hatia za kuingilia kati ushahidi dhidi yake. Tume ya uchaguzi ya Kongo ililiondoa jina la Bemba kwa miongoni mwa wagombea katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Disemba 23 mwaka huu kwa kuzitaja tuhuma hizo za kwenye mahakama ya ICC kuwa ni sawa na rushwa. Sheria za Kongo zinawazuia watu wanaotuhumiwa kwa rushwa kuwania nafasi ya urais. Bemba alizituhumu kwa pamoja tume ya uchaguzi ya nchini Humo pamoja na mahakama ya kikatiba ambayo wiki iliyopita ilipitisha maamuzi ya tume ya uchaguzi ikisema iko chini ya mamlaka kamili ya serikali ya Rais Joseph Kabila ambaye hatimaye amekubali kuachia madaraka, lakini ikiwa ni baada ya miaka miwili ya machafuko mabaya na njama kadhaa za kuchelewesha uchaguzi.
But the question that they just exclude me, and they use the court to exclude me.
Hilo ndilo swali, kwamba waniondoe tu, na walitumia mahakama kuniondoa.
I mean, they made a big confusion how to exclude me.
Walizusha hali ya mkanganyiko kwa kuniondoa, lakini ni wazi kwa watu wa Kongo kuwa ni uamuzi tu wa kisiasa kuniacha nje, na naelewa.
But it's obvious for the people of Congo that it's just a political exclusion, and I understand that one. That's why I say that this election will not be fair and credible if we don't do something to reestablish the credibility of this process.
Ndio maana uchaguzi hautakuwa wa haki na halali kama hatutafanya kitu ili kurejesha uaminifu katika mchakato huo.
Bemba ambaye baba yake alikuwa mshirika wa karibu wa kiongozi aliyedumu mamlakani kwa muda mrefu Mobutu Sese Seko na aliibuka mshindi wa pili baada ya Kabila katika uchaguzi wa mwaka 2006, amesema anatarajia upinzani utamuunga mkono mgombea wa muungano wa upinzani dhidi ya chaguo la Rais Kabila. Bemba aliwashtusha wengi baada ya kutangaza ghafla kurejea nchini mwake ili kugombea urais baada ya mahakama ICC kumwachia huru kufuatia madai yanayomkabili ya uhalifu wa kivita yaliyofanywa na vikosi vyake kwenye taifa jirani la Jamhuri ya Afrika ya Kati mnamo mwaka 2002 hadi 2003. Vyama vya upinzani vimeituhumu serikali ya Kabila kwa kuzuia baadhi ya wagombea kuwania nafasi ya urais. Mamlaka ya Kongo zimemzuia pia mgombea mwingine aliyekuwa na ushawishi mkubwa Moise Katumbi kuingia nchini humo kujisajili kama mgombea. Felix Tshisekedi ambaye ni mgombea wa chama kikubwa zaidi cha upinzani ndiye amesalia kuwa kiongozi wa upinzani aliyefuzu. Kabila ambaye muhula wake ulimalizika mwaka 2016 na kisheria haruhusiwi tena kugombea, amemteua mgombea kupitia muungano ulioundwa hivi karibuni ambaye ni waziri wa zamani wa mambo ya ndani Emmanuel Ramadhan Shadary.
Shukrani sana Rashid Chilumba kwa taarifa hiyo, msikilizaji. Na hivi sasa basi tunahitimisha uchambuzi mchana huu kwa habari hii inayosema na sasa tunamulika miaka 25 tangu makubaliano ya amani ya Oslo yalipotiwa saini mjini Washington, tukio la kihistoria la kupeana mkono viongozi wa Israel na Palestina katika bustani ya ikulu ya Marekani. Rais wa sasa Donald Trump ataliotea tu. Miaka 25 baadaye, Marekani imepoteza nafasi ya kuwa mpatanishi katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Ripoti kamili na Oummilkheir.
Rais wa Marekani mwenyewe analitambua hilo, kuwaleta pamoja viongozi wa kambi hizo mbili kutia saini makubaliano ya amani kama Bill Clinton alivyokaribisha Yitzhak Rabin na Yasser Arafat mwaka 1993 mjini Washington, au kama alivyofanya Jimmy Carter miaka 40 iliyopita kati ya Misri na Israel huko Camp David, itakuwa shida. Akiwa mgeni katika uwanja wa kidiplomasia, tajiri huyo kutoka chama cha Republican aliahidi alipoingia madarakani kufikia makubaliano ya kihistoria kati ya Waisraeli na Palestina. Aliwakabidhi jukumu hilo kundi dogo la watu ambao pia hawana maarifa yote, lakini wanatajikana kuelemea zaidi upande wa Israel chini ya uongozi wa mkwe na mshauri wake mkuu Jared Kushner. Kusema kweli, pengine hata si kazi ngumu, kinyume na watu wanavyofikiri, alisema Donald Trump mwezi Mei mwaka jana. Mwaka mmoja baadaye, picha inayojitokeza ni nyingine kabisa. Maisha yangu yote nimekuwa nikisikia kwamba ni mkataba tete kupita yote, na ninaanza kuamini pengine hiyo ndio hali yenyewe hasa, alisema wiki iliyopita, huku akishadidia azma yake ya kufanikisha juhudi zake. Hali imebadilika moja kwa moja. Baada ya kumpa muda kidogo rais huyo mpya wa Palestina, waliamua kusitisha aina zote za maingiliano mwishoni mwa mwaka 2017. Hali hiyo imesababishwa na uamuzi wa Rais Trump wa kutambua mji wa Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israel, uamuzi uliovuruga miaka kadhaa maridhiano ya kimataifa yanayozungumzia kanuni ya mji huo mtukufu ifafanuliwe katika meza ya mazungumzo. Tangu wakati huo utawala wa Marekani unazidi kupitisha maamuzi ajabu ajabu kwa lengo bayana la kuwaadhibu viongozi wa Palestina na kuwalazimisha wakubali kushiriki katika meza ya mazungumzo. Na uamuzi wa Jumatatu uliopita wa kuifunga tume ya wakala wa Palestina mjini Washington umepitishwa miaka 25 tangu Yasser Arafat alipokaribishwa kwa heshima zinazostahiki katika ikulu ya Marekani. Amani kwa nguvu kama nadharia ya Trump inavyotaja?
Maafisa wa serikali ya Marekani wanahisi wa Palestina wataishia kukubali kwamba wameshindwa na kwamba wanabidi waridhie kile watakachopewa bila kujali masharti, ili badala yake wapatiwe utawala wa ndani usiokamilika na ruzuku ili kutuliza hali ya mambo, anasema mwanadiplomasia wa zamani wa Marekani Michele Dunne wa taasisi ya uchunguzi kuhusu amani ya kimataifa.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Karibu basi msikilizaji kwenye sehemu hii ya kwanza ambapo ninakusomea maoni yako, na nikiangalia katika ukurasa wa Facebook, Philbert Jonathan Kenshambi wa Nshamba, Muleba, Kagera, Tanzania anasema bunge la Ulaya litafute mwafaka kabla ya kuiwekea Hungary vikwazo, kwani athari zitakuwepo. Eric Victus Masawe wa Rombo Mashati anasema hatua ya bunge la Ulaya kupiga kura juu ya kuidhinisha katika kuiwekea vikwazo taifa la Hungary baada ya kushindwa kuheshimu maadili ya Umoja wa Ulaya, yafaa viongozi wa pande zote mbili kukaa katika meza ya mazungumzo, kwani vikwazo hivyo vinaweza kuiletea Hungary madhara makubwa. Solomon Njiku wa Nzega, Tanzania anasema ewe kiongozi wa upinzani wa DRC Jean Pierre Bemba, usifanye hivyo bali subiri wakati mwingine wa uchaguzi. Kinyozi mstaafu Sidia Fugulu wa Kibondo, Kigoma, Tanzania anasema kila laheri wabunge wa Ulaya wanaoshiriki kupiga kura ya kuiwekea vikwazo Hungary. Kalele Lugembe wa Igunga, Tabora, Tanzania anasema enyi vyama vya kisiasa huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, acheni kuzusha mjadala wakati hata siku ya uchaguzi haijawadia. Antidius Mushebozi Sospeter wa Malimbe, Mwanza, Tanzania anasema tume ya uchaguzi nchini DRC hakikisha inatenda haki kwenye uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hapo baadaye.
Totika tribalisme ezongisi Afrika nsima.
Naendelea kuangalia ujumbe wako msikilizaji. Bubariki Kipenda wa Mbesa, Luwingu, Tunduru anasema ninakubaliana nanyi na nyinyi bunge la Ulaya kwa kupiga kura hiyo ili kuiwekea vikwazo Hungary, lakini si jambo jema. Na katika WhatsApp na kuona Ima Kundayo Masai toka Elerai, Kilindi, Tanzania anasema hongera bunge la Ulaya kwa maamuzi yenu juu ya Hungary, fanyeni maamuzi mazuri na yasiyo ya kukandamiza upande mmoja. Richard Galila wa Lulembela, Tanzania anasema bunge la Ulaya kuweni makini sana ili mpate jibu sahihi ili msije mkaitenga Hungary kwa chuki za nchi zilizoko ukanda huo. Omari Saidi Masudi wa Itumba, Igunga, Tanzania anasema kila laheri wabunge wa Ulaya katika kupiga kura hii leo. Mungu awajalie malize salama. Emma Shirima, First Lady wa Posta, Dar es Salaam, Tanzania anasema kitendo cha mwanasiasa Jean Pierre Bemba kutishia kuzuka machafuko siku ya uchaguzi kama hatokuwepo ni kauli mbaya sana. Kuna haja ya vyombo vya dola kumchukulia hatua za kisheria kabla alionena hayajatokea. Tume ya uchaguzi nchini Kongo, wekeni mazingira safi na salama ya uchaguzi ili kunusuru kutokea machafuko ya kupoteza amani wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, anasema Mwalimu Kennedy Mpemba, mkazi wa Kagongwa, Kahama, Tanzania. Mwalimu Steven James Katia, mtumiaji wa app ya DW akiwa Mkole Nkasirukwa, anasema bunge la Ulaya, mazungumzo ndio suluhu pekee na si maamuzi magumu. Mashaka Subi Mkonole wa Ngoma, Sengerema, Mwanza, Tanzania anasema ni bora Umoja wa Ulaya ukaingilia kati machafuko yanayoendelea huko Idlib kaskazini mwa Syria ili amani itawale. Steven Kagwanda Ndabila wa Mbeya, Tanzania anasema ni vyema bunge la Ulaya kabla ya kupiga kura ya kuiwekea vikwazo Hungary ikatoa onyo kwa taifa hilo. Na simu yangu ya mkononi, Fuso wa Fuso toka Ilemela, Mwanza, Tanzania anasema enyi watu wa Kongo na viongozi wake, siasa sio uhai, acheni kuchezea uhai wenu kisa chama. Endelea kututumia ujumbe msikilizaji, nami nitakusomea hapo baadaye.
Sisi wote ni binadamu, sisi wote ni binadamu, kwani ya kesho haijulikani, kwani ya kesho haijulikani. Tupendane, tupendane, kweli tupendane, tupendane, sio.
Saa 6 na dakika 29 hapa Ujerumani. Msikilizaji, wakati huu ninakualika kwenye makala na hivi punde utaungana na YusraBuwayhid na makala ya SemaUvume.
DW SemaUvume.
Karibu tena katika kipindi cha SemaUvume, na wiki hii mada yetu kuu ni maadhimisho ya miaka 20 tokea kuanzishwa kwa Google. Nitakueleza kwa ufupi jinsi tovuti hiyo ya mtandao ilivyoanzishwa na namna ilivyobadilisha maisha ya watu katika miongo hiyo miwili. Na baadaye utasikia baadhi ya yale yaliyovuma katika mitandao ya kijamii wiki nzima iliyopita. Na kwa leo ni kifo cha Afande Muhammad Kirumira kilichofanywa na watu wasiojulikana nchini Uganda, na kifo kingine cha msichana wa Kikenya Sharon Otieno anayetajwa kuwa alikuwa na ujauzito wakati wa kifo chake kilichotokea baada ya kuteswa na kubakwa na wauaji wake. Je, watu mitandaoni wamevizungumzia vipi vifo hivi? Kujua zaidi, baki nami hadi mwisho wa kipindi. Mimi ni YusraBuwayhid. Miaka 20 iliyopita mnamo Septemba 4, 1998, wanafunzi wawili kwa majina ya Larry Page na Sergey Brin walianzisha kampuni ndogo ya tovuti ya mtandaoni inayojulikana kama Google. Wanafunzi hao walikutana katika chuo kikuu cha Stanford nchini Marekani. Kama wengi wanavyojua, Google ni tovuti kwenye mtandao inayotumika kutafuta kurasa na habari za kila aina. Inatumia programu inayoitwa mashine ya kutafuta, yani search engine. Google inatokana na neno Googol linalomaanisha tarakimu moja inayofuatwa na sifuri 100. Miaka 20 baadaye, Google ni mojawapo ya makampuni yenye nguvu zaidi duniani. Na mwaka 2006 kampuni hiyo ilinunua mtandao wa kijamii wa YouTube ambao unatuwezesha kuangalia video za kila aina kutoka kila pembe ya dunia. Page na Brin wana umri wa miaka 45 sasa na ni miongoni mwa watu matajiri ulimwenguni. DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya uchumi Stephen Beardsley kutaka kujua kwa kiasi gani kampuni ya Google imebadilika tokea kuanzishwa kwake.
Google hasn't changed very much over 20 years, and that is that it is primarily an advertising programmer.
Google haikubadilika sana katika miaka 20 iliyopita. Bado imebaki kuwa programu inayoendeshwa kwa matangazo.
In fact, 85% of its revenues in the past quarter came from advertising.
Kwa hakika asilimia 80 ya mapato yake katika robo ya kwanza ya mwaka huu yametokana na matangazo.
But of course, it is a massive tech firm with other ventures, including artificial intelligence, including self-driving cars.
Lakini bila shaka pia ni kampuni ya kiteknolojia yenye uvumbuzi wa aina tofauti, ikiwa ni pamoja na gari za kujiendesha wenyewe zisizohitaji dereva, na pia ni programu inayotoa fursa ya kugugo vitu mbalimbali, na hivyo ndivyo tunavyofanya.
And that is that it is primarily an advertising programmer. In fact, 85% of its revenues in the past quarter came from advertising. But of course, it is a massive tech firm with other ventures, including artificial intelligence, including self-driving cars. And it's part of the zeitgeist, of course. We Google things. That's what we do.
Google hata hivyo sio tovuti ya kwanza ya mtandaoni inayompa mtu fursa ya kutafuta chochote kile anachokitaka. Kuna nyingi nyingine zilizoanzishwa wakati mmoja na Google kama vile Ask Jeeves, Ask.com, Yahoo, AltaVista, MSN Search, Bing, AOL Search na kadhalika na kadhalika. Lakini Google ndiyo inayoongoza miaka 20 baadaye. Kwa nini?
Out there, what distinguished Google was that it was simply better. It was a better product that people wanted. It was a more advanced algorithm that took a lot of different things into factor, and so it outpaced its competitors.
Kilichoitofautisha Google ni kwamba ilikuwa na ubora zaidi. Ni programu bora ambayo watu wanapendelea zaidi kuitumia.
And then it built on that lead.
Ikilinganishwa na nyinginezo, ilikuwa na algorithm bora zaidi na pia ilikuwa ikijaribu kuwanunua washindani wake.
And a lot of regulators would say it practiced sort of monopolistic behavior after that to advance on that lead, requiring that phone makers install Android, certain advance on that lead, requiring that phone makers install Android, certain
Wakosoaji wengi wanasema Google ina tabia ya kutaka kutawala mtandao. Kwa mfano, inalazimisha kampuni za simu kuweka apps za Chrome na Android na mambo kama hayo.
Chrome browser extensions, for example, in Android, app stores, things like that, that would
Baadhi ya wasikilizaji wetu wameitumia maoni yao kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa DwKiswahili baada ya kuwauliza kwa namna gani Google imebadilisha maisha yao. Na mtaki Fabian Emmanuel amenijibu, ngoja ni Google, nikipata jibu nitakupa. Asante sana mtaki Fabian. Ibrahim Set kutoka Nzega, Tabora, Tanzania anasema binafsi mtandao wa Google umekuwa na manufaa makubwa sana kwangu, kwani hunisaidia kufanya mambo mbalimbali kama vile biashara mtandaoni, kutumia ramani na mengine mengi. Lawena Alao ya Ramadhan wa Mtwara, Tanzania anasema Google imefanya watu wengi kubadilika kutokana na elimu inayopatikana humo. Google imekuwa kama darasa, hata madokta hutumia Google kujifunza. Anakweka kutoka Kilimanjaro, Tanzania, yeye anasema mtandao wa Google umemsaidia vitu vingi sana kama vile kutuma maombi yake katika vyuo vikuu mbalimbali.
Bado tunaendelea na kipindi cha SemaUvume, na miongoni mwa yale yaliyovuma katika mitandao ya kijamii wiki nzima iliyopita hadi hii leo ni pamoja na kifo cha afisa wa polisi Muhammad Kirumira nchini Uganda na kile cha msichana Sharon Otieno nchini Kenya. Kirumira aliuawa kwa kupigwa risasi Jumamosi usiku akiwa nje ya nyumba yake katika kitongoji cha Bulenga mjini Kampala. Msemaji wa polisi Emilian Kayima amesema washambuliaji wa Kirumira walikuwa juu ya pikipiki, mbinu iliyotumiwa pia katika mauaji ya risasi ya naibu inspekta jenerali wa polisi Andrew Kaweesi mwezi Machi. Mwezi Januari, Kirumira alisimamishwa kazi kwa muda kama kamanda wa wilaya ya Buyende baada ya kuwashutumu maafisa wenzake wa polisi katika mtandao wa Facebook kwa madai ya ufisadi na kushirikiana na makundi ya kihalifu. Na kabla ya kifo chake, Kirumira amekuwa akiwaambia waandishi habari na maafisa wenzake wa polisi kwamba anahofia maisha yake na kwamba kuna uwezekano analengwa kuuliwa. Miongoni mwa video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii ni ile ya Kirumira akiwaambia waandishi habari kwamba haogopi kufa kama mjumbe kwa jamii yake.
Expose the mafia to save the state.
Mafia wafichuliwe ili tuliokoe taifa.
When you speak, you die. When you keep quiet, you die.
Ukizungumza unakufa, ukinyamaza unakufa.
Better speak and die when the message has reached the people.
Basi ni bora uzungumze na ufe wakati ujumbe umewafikia watu.
I act as a messiah. So my communication to the killers who hold guns is that killing me now is useless.
Ujumbe wangu kwa wauaji wenye ubunduki ni kwamba kuniua mimi ni bure tu, kwa sababu kama mjumbe nimetekeleza lengo langu la kuwasiliana na jamii.
Because as a messiah, I have fulfilled my objective of communicating to society.
Video hiyo iliyosambaa katika mtandao wa Instagram na Twitter imeshtusha na kuwashangaza wengi, na mtumiaji wa Instagram anayejiita Abed Stewart 254 kutoka Kenya ameandika hivi, na hapa namnukuu: "Jamani, kunaendelea nini huko kwa jirani zetu Uganda?" Watu wameendelea kujadili kifo chake katika mitandao ya kijamii na wengi wakihoji kwa nini kuna mauaji mengi ya bunduki yanayojitokeza nchini Uganda. Katika mtandao wa Twitter, mbunge maarufu wa upinzani Bobi Wine ameandika, na hapa namnukuu: "Nimesikitishwa sana na kupigwa risasi na kuuawa kwa rafiki yangu afisa polisi Muhammad Kirumira. Kwa masikitiko, hii ndiyo nchi tunayoishi sasa. Hamna aliye salama. Nchi yetu inamwagika damu. Hakika hili linauma sana." Mbali na kifo hicho cha afisa wa polisi nchini Uganda, kifo kingine kinachoendelea kuvuma mitandaoni na kuzusha mijadala mingi ni cha Sharon Otieno kutoka Kenya. Wapelelezi wanaochunguza kesi ya kifo cha Otieno wanaamini ujauzito wa miezi 7 aliyokuwa akiubeba huenda ukawa ndio sababu ya kifo chake. Familia ya Otieno inadai alipewa mimba hiyo na gavana wa Migori Okoth Obado na kwamba ndiye anayehusika na kifo chake kwa vile mwanafunzi huyo aligoma kuitoa mimba aliyompa. Lakini msemaji wa Obado Nicholas Ayuor ameyatupilia mbali madai hayo na kusema familia ya Otieno haina ushahidi wa kuthibitisha madai yao. Mwili wa Otieno aliyekuwa na umri wa miaka 26 na bado akiwa angali mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo umepatikana katika msitu wa Kodera katika eneo la Kasipul Jumanne jioni wiki iliyopita. Katika mitandao ya kijamii hususan miongoni mwa Wakenya wenyewe, mjadala umekuwa mrefu na shutuma zimekuwa nyingi. Kwenye mtandao huo, mtumiaji anayejiita The Kenyan Parrot, jina linalomaanisha kasuku wa Kenya, ameandika, uvumi unaoendelea sasa mbali na suala la mimba ni kwamba gavana Okoth Obado alimwekea Sharon milioni 100 kwenye akaunti yake ambazo baadaye alimpokonya na kumwachia 150,000, hatua iliyopelekea Sharon kuanza kumtishia Obado kuwa atafichua siri yao. Mwandishi habari maarufu Kenya Philip Etale ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, nimeona picha za mwili wa Sharon Otieno. Alikuwa hana nguo, ameteswa na hatimaye kuuliwa. Walichomtendea mwanamke huyu hakisameheki. Mnyama aliyefanya tendo hili la kihalifu lazima akabiliwe na sheria kali. Franklin Mutua ameandika kwenye Twitter, lazima tuwachane na kudhaminiwa na wanaume na kuwa na tamaa ya pesa. Ujumbe wa Franklin Mutua umenifanya nikuulize wewe msikilizaji, kwa kiasi gani unahisi tamaa ya pesa na kutaka kudhaminiwa na wanaume imekuwa tatizo miongoni mwa wanawake na wasichana wa Kiafrika? Unaweza kusikiliza tena kipindi hiki katika ukurasa wetu wa Facebook, na hapo unaweza ukaniachia maoni yako kwa hilo swala nilokuuliza. Mimi ni YusraBuwayhid, asante kwa kubaki nami hadi wakati mwingine, kwa heri.
Basi natumai YusraBuwayhid hapo ulipo tayari umeshapata maoni mengi kutoka kwa wasikilizaji. Na msikilizaji, tukiachana na masuala hayo ya teknolojia na mitandao, tunakuletea sasa MakalaYetuLeo.
DW. MakalaYetuLeo.
Hakuna viongozi wengi duniani wanaoweza kubadili jina la taifa, lakini Mfalme Mswati wa tatu wa Swaziland ameweza kufanya hivyo. Mfalme huyo alitangaza kuwa anabadili jina la falme hiyo ndogo kusini mwa Afrika kuwa falme ya Eswatini badala ya Swaziland. Tangazo hilo lilitoa kwanza Aprili 19, tarehe ya kusherekea siku ambapo bendera ya Swaziland ilipopandishwa na ile ya Uingereza kushushwa. Hali kadhalika ni tarehe ya kusherekea siku ya kuzaliwa mfalme huyo iliyofanyika kwenye uwanja wa michezo mjini Mbabane, ambapo pia Waswazi walisherekea miaka 50 ya uhuru wa falme hiyo, ingawa tarehe rasmi ya tangazo la uhuru kutoka kwa Uingereza ni Septemba 6. MakalaYetuLeo kwa muhtasari yanajikita nchini Swaziland na jina lake jipya la Eswatini, ikiwa nusu karne baada ya uhuru, pamoja na hali ya kisiasa na kiuchumi ya taifa hilo. Kutoka Bonn ni MohammedAbdulRahman. Karibu.
Hayibuka ngayithanda, awangiveli nothando lwami.
Jina jipya Eswatini lina maana ya ardhi ya Waswazi. Mabadiliko hayo hayakutarajiwa, lakini kwa miaka mingi sasa Mfalme Mswati wa tatu amekuwa akilitaja jina hilo. Ni jina ambalo alilitumia mwaka jana 2017 alipolihutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, na hata hapo kabla alipolifungua bunge nyumbani 2014. Alisema kwamba Swaziland ni jina ambalo limekuwa likiwatatiza baadhi ya watu, akiongeza kwamba kila anapokwenda nje watu hudhania anatoka Uswisi, yaani Switzerland. Lakini wachambuzi wanahoji kwamba pamoja na uamuzi huo kungali na masuala mengi yanayohitaji kuzingatiwa. Mfano, katiba ya nchi hiyo ambamo jina Swaziland linatajwa zaidi ya mara 200, wakati sarafu yake ina jina la Benki Kuu ya Swaziland. Pia kuna taasisi rasmi, mtandao wa serikali na vyombo vya dola kama polisi na jeshi, vyote hivyo vingali vikitumia jina la zamani Swaziland. Nchi hiyo pia itapaswa kuorodhesha jina lake jipya katika taasisi zote za kimataifa ambazo falme hiyo ndogo ya kusini mwa Afrika ni mwanachama. Hizo ni pamoja na Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Madola Commonwealth na Umoja wa Afrika. Lakini kwa nini hilo liwe tatizo wakati kuna mataifa kadhaa duniani yaliyobadilisha majina yao kwa sababu mbalimbali? Kwa upande mwingine, hati mpya za kusafiria tayari zina jina jipya la Eswatini. Kisichohitaji mabadiliko ni wimbo wa taifa ambao hauna neno Swaziland ndani yake. Uamuzi wa Mfalme Mswati wa tatu kubadili jina la nchi hiyo bila shaka umesababisha maoni tofauti miongoni mwa jamii ya Waswazi. Je, nini hasa sababu ya kuchukuliwa hatua hiyo? Isaac Komo ni mchambuzi aliyeko mjini Johannesburg.
Kusema ukweli, zamani enzi kabla wazungu hawajafika hapo, yalikuwa na majina yake ya kiasili. Ndio hapo sasa hivi kuna huo msukumo mkubwa sana hapa kwa Kusini. Nadhani huo msukumo pia umeingia ndani ya miongoni wa vijana kule Swaziland, na hili ni jambo ambalo hata hapa Kusini inatokea.
Mfalme Mswati wa tatu ni mtoto wa Mfalme Sobhuza wa pili aliyetawala kwa muda mrefu. Mfalme Sobhuza alizaliwa mwaka 1889 na kufariki dunia Agosti 1982 akiwa na miaka 83. Na wakati wa enzi yake ya ufalme alikuwa na wake 125 na watoto karibu 200. Mfalme Mswati anajulikana kama Ngwenyama, yaani Simba, bado hakufua dafu upande huo. Ndio kwanza tu ana wake 15. Mfalme huyo ambaye alichukua mamlaka hayo akiwa na umri wa miaka 18 huchagua mke mpya kila mwaka katika sherehe maalum. Miongoni mwa mambo ambayo Mfalme Sobhuza aliapa uzito ni kuhifadhi kile kilicho bora kwa Afrika, ikiwa ni pamoja na utamaduni wake. Katika mojawapo ya mahojiano wakati wa uhai wake, muda mfupi baada ya uhuru, Mfalme Sobhuza alisisitiza kwamba
Due to the
Kutokana na maingiliano na mtu mweupe, ameleta desturi, mila na mazingira yake mwenyewe, ambapo tumeanza kupoteza mila zetu wenyewe. Kilicho chema kwa Afrika nataka kukihifadhi, lakini kilicho kibaya kwa Afrika hatutakihifadhi.
But what's bad for Africa, we won't keep.
Changamoto kubwa anayokabiliana nayo mfalme wa sasa Mswati wa tatu ni kutawala kwa kuzingatia taratibu za kijadi kwa upande mmoja na maendeleo ya nchi hiyo chini ya msingi wa vyama vingi vya kisiasa kwa upande wa pili. Mashirika ya haki za binadamu ya kimataifa kama Amnesty International, Human Rights Watch na Médecins Sans Frontières, yaani madaktari wasio na mipaka, yote yamezikosoa sera za mfalme huyo anayetawala kwa kanuni, yakisema kuwa ni zenye kukandamiza haki za binadamu na demokrasia. Jirani wa taifa hilo, Lesotho, pia ni taifa jingine la kifalme likiongozwa na Mfalme Letsie aliyezaliwa mwaka 1963 na kumrithi baba yake Mfalme Moshoeshoe wa pili aliyefariki katika ajali ya gari mwaka 1996. Nini tofauti iliyoko panapohusika na nguvu za kiutawala kati ya Eswatini na Lesotho wakati zote ni nchi za kifalme? Isaac Komo ana maoni kuwa
Mfalme wa Lesotho wanaitwa kwa Kiingereza constitutional monarch, yaani huyo mfalme hana nguvu zozote za kiserikali. Serikali, katika mambo ya serikali, kutunga sheria hahusiki moja kwa moja. Hayo yameachiwa bunge la Lesotho na waziri mkuu, na wao wanachaguliwa na wananchi kupitia demokrasia. Swaziland ukiangalia yule mfalme ni absolute monarch, maanake yeye ana nguvu zote za kiserikali.
Hadi ilipopata uhuru kutoka kwa Uingereza mwaka 1968, Swaziland ilikuwa ikitawaliwa kama himaya. Mfalme Sobhuza wa pili akaisimamisha katiba 1973 baada ya uchaguzi na badala yake akawa anatawala kwa kanuni hadi kifo chake 1982. Sobhuza wa pili ni mfalme aliyetawala kwa kipindi kirefu kabisa katika historia. Swaziland ilikumbwa na matatizo ya kiuchumi mwaka 2011 na kulazimika kuomba msaada wa fedha kama mkopo kutoka Afrika ya Kusini. Hata hivyo, haikukubaliana na masharti ya mkopo, sharti mojawapo likiwa ni mageuzi ya kisiasa. Ni kwa umbali gani Swaziland inaitegemea Afrika ya Kusini na dola hilo kubwa lina ushawishi gani kiuchumi na kisiasa? Profesa Mwesige Baregu ni mtaalamu wa siasa za kusini mwa Afrika.
Ukiangalia nafasi ya kijiografia ya Eswatini, sehemu yake kubwa iko ndani ya Afrika ya Kusini, na kwa maana hiyo hata uchumi wake ulivyosukwa umesukwa kama vile uko ndani ya uchumi wa Afrika ya Kusini. Kwa hivyo unavyoelekea uchumi wa Afrika ya Kusini, mara nyingi utakuta ndivyo unavyoelekea uchumi wa Eswatini.
Swaziland au Eswatini inazungukwa na Afrika ya Kusini upande wa kaskazini, magharibi na kusini, na pia inapakana na Msumbiji. Nchi hiyo ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Madola ya Commonwealth inayoyakusanya pamoja mataifa yaliyokuwa makoloni ya zamani ya Uingereza, Umoja wa Afrika, Soko la Biashara la Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA, na Jumuiya ya Maendeleo Mashariki na Kusini mwa Afrika SADC. Wakati Swaziland ikiwa imebadili jina kuwa Eswatini, mataifa mengine kusini mwa Afrika yaliyobadili majina baada ya uhuru ni Bechuanaland ambayo sasa ni Botswana, Basutoland ikiwa ni Lesotho, Rhodesia ya Kaskazini sasa Zambia, Rhodesia ya Kusini yaani Zimbabwe, na Nyasaland ambayo ilibadili jina kuwa Malawi. Nje ya kanda ya kusini mwa Afrika, huko Afrika Magharibi, ni Dahomey iliyobadili jina kuwa Benin na Upper Volta ambayo sasa ni Burkina Faso. Na kwa hayo machache, mpendwa msikilizaji, kuhusu falme ya Swaziland ambayo sasa imebadili jina na kuwa Eswatini, ndiyo makala yetu leo. Haina la ziada kwa wiki hii. Hadi wakati mwingine tena, panapo majaliwa. Kutoka Bonn, ulikuwa nami MohammedAbdulRahman.
Alikuwa ni MohammedAbdulRahman na MakalaYetuLeo. Msikilizaji, ninakukumbusha tu kwamba usisite kutembelea ukurasa wetu ili kusikiliza habari, makala ama lolote lililokupita. Fungua dw.com/Kiswahili. HabariZaAfrika na CaroRobi.
DW. HabariZaAfrika.
Brussels. Makamu wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jean Pierre Bemba, ambaye amezuiwa kugombea urais katika uchaguzi unaotarajiwa mwezi Disemba, ameonya kutazuka ghasia nchini humo baada ya uchaguzi iwapo hautokuwa wa huru na wa haki. Bemba ambaye ni kiongozi wa chama cha upinzani cha MLC alizungumza hayo hapo jana na shirika la habari la AP siku chache kabla ya mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu dhidi ya binadamu na kivita ICC kutoa hukumu kuhusu kesi inayomkabili ya kuvuruga ushahidi dhidi yake. Tume ya uchaguzi ya Kongo ilimzuia kushiriki katika uchaguzi wa Disemba 23 kwa kuwa bado anakabiliwa na kesi katika mahakama hiyo ya ICC inayochukuliwa ya ufisadi. Sheria ya Kongo inamzuia mtu kuwania urais kama ameshtakiwa kwa ufisadi. Bemba amesema tume hiyo ya uchaguzi na mahakama zinatumika na Rais Joseph Kabila kumhujumu kisiasa, lakini ameutaka upinzani kuungana kuwa na mgombea mmoja ili kumshinda mgombea anayeungwa mkono na Rais Kabila. Strasbourg. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker ametoa wito wa kuwepo na muungano mpya na mataifa ya Kiafrika utakaotengeneza mamilioni ya ajira na kujumuisha mkataba wa biashara huru. Wito wake unakuja wakati nchi za umoja huo zikipambana kupata suluhisho la pamoja ili kupunguza wimbi la wahamiaji wa Kiafrika wanaovuka bahari ya Mediterania, zaidi wakiingia Uhispania na Italia kwa ajili ya kutafuta maisha bora. Juncker amelieleza bunge la Umoja wa Ulaya leo wakati wa hotuba yake kila mwaka kwamba kunapaswa kufikiwa makubaliano mengi ya kibiashara baina ya Afrika na Umoja wa Ulaya kuelekea makubaliano ya biashara huru baina ya mabara hayo mawili. Juncker ameongeza kwamba ushirikiano mpya wa kiuchumi baina yao utaweza kutengeza nafasi za ajira karibu milioni 10 katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Amebainisha kwamba mahusiano baina ya Ulaya na Afrika hayapaswi kutizamwa katika mtizamo pekee wa misaada ya kimaendeleo. Rome. Waziri Mkuu wa serikali ya Libya inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa Fayez Serraj ameyatuhumu baadhi ya mataifa ya kigeni yanayofanya kazi ya kudhoofisha utulivu wa nchi hiyo. Libya bado inakabiliwa na machafuko miaka 7 baada ya majeshi ya jumuiya kujihami ya NATO kumwondoa madarakani kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi. Ujumbe maalum wa Umoja wa Mataifa wiki iliyopita uliratibu usitishaji wa mapigano baada ya mapambano makali kuzuka mjini Tripoli. Serraj ameliambia gazeti moja la Italia kwamba nchi hiyo imeshindwa kupata utulivu kwa sababu suluhisho la muda mrefu limeshindwa kupatikana kuutafutia ufumbuzi mgawanyiko mkubwa wa ndani. Ameongeza kwamba yapo baadhi ya mataifa ya kigeni yanayofanya kazi dhidi ya taifa hilo kwa maslahi yao binafsi, akiongeza kwamba baadhi ya wanamgambo wanaungwa mkono na mataifa hayo. Wakati alipoulizwa kuyataja mataifa hayo, Serraj amesema mataifa hayo yanajijua vyema na hayataki kuona Libya ilo huru. Harare. Kiongozi wa upinzani nchini Zimbabwe Nelson Chamisa anapanga kufanya hafla ya kuapishwa siku ya Jumamosi baada ya kushindwa katika uchaguzi wa rais. Msemaji wa chama chake cha Movement for Democratic Change MDC Nkululeko Sibanda amesema hafla hiyo ya kuthibitisha Chamisa kuwa rais aliyechaguliwa na wananchi itafanyika katika uwanja mmoja wa michezo katika mji mkuu Harare. Sibanda hata hivyo amekataa kusema iwapo Chamisa atakula kiapo, akisisitiza kuwa kile watakachokifanya hakitovunja sheria. Chamisa mwenye umri wa miaka 40 alishindwa kwa kura chache na Rais Emmerson Mnangagwa katika uchaguzi wa Julai 30 uliokuwa wa kwanza huru kwa miongo kadhaa ya utawala wa Robert Mugabe. Chamisa hatakuwa kiongozi wa kwanza wa upinzani barani Afrika kujaribu kujitangaza kuwa rais. Mwezi Januari mwaka huu, kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga alijiapisha kuwa rais wa wananchi baada ya kushindwa na Rais Uhuru Kenyatta katika uchaguzi uliokuwa na utata. Kizza Besigye wa Uganda naye pia alijitangaza rais baada ya uchaguzi wa mwaka 2016. Bujumbura. Serikali ya Burundi leo imetangaza kuwapiga marufuku wataalamu watatu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu kutia mguu nchini humo, ikiwatuhumu kutoa ripoti ya uongo iliyochafua sifa ya Burundi. Hapo jana balozi wa Burundi katika Umoja wa Mataifa Renovat Tabu alikuwa na wakati mgumu kulieleza Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa juu ya hatua ya serikali yake kufukuza kundi la wataalamu wa umoja huo ambao walitumwa nchini humo kuchunguza madai ya ukiukaji wa haki za binadamu.
Naibu kamishna kuhusu haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Kate Gilmore aliliambia baraza hilo kuwa ofisi yake haiwezi kuwasilisha ripoti kama ilivyotarajiwa kuhusu haki za binadamu nchini Burundi kwa sababu serikali ya Rais Pierre Nkurunziza imekataa kushirikiana na kundi la wataalamu waliotumwa nchini humo mwezi Machi na viza zao kufutiliwa mbali mwezi Aprili. Tabu amesema suala hilo limetiwa chumvi kutoa taswira kuwa serikali ya Burundi haikutoa ushirikiano kamili. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa HabariZaAfrika kutoka DW Bonn.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Na baada ya kumsikia CaroRobi na HabariZaAfrika, msikilizaji, ninakualika tena kwenye sehemu hii ya pili ya ujumbe wako na kwenye simu yangu ya mkononi. Kinachoendelea Syria sio cha kupongezwa, kwani wanaoumia kwa sasa ni watoto, wanawake na wazee wasio na hatia. Tuwaombee, anasema Timilai Shemalamba wa Kwanjeka, Tanga, Tanzania. Bi Angela Merkel, Mungu akutangulie katika maisha yako yote kwa jinsi unavyowatetea wahamiaji, anasema Ahmad Suvi akiwa safarini Dodoma, Tanzania. Paul Msalaba wa Namanyere, Nkasi, Rukwa, Tanzania, anasema hakika ni jambo la kusikitisha sana kuona mpaka hivi sasa hali ya amani na usalama bado si shwari huko nchini Syria, hasa kwenye mji wa Idlib. Hivi kweli Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa halioni kweli kinachoendelea huko nchini Syria? Raia wasiokuwa na hatia wanazidi kuangamia. Matarajio yangu uchaguzi wa Congo DRC utakuwa huru na haki, anasema Betson Nzikwa kule Tanzania. Nikirejea tena kwenye Facebook, Dismas King Dis Ozil wa Kanazi, Muleba, Tanzania anasema ili uchaguzi huko DRC uwe huru na haki, vyama pinzani vinapaswa kuwa na makubaliano na chama tawala ili uchaguzi wao ufanyike kiroho safi. Barani Rabani wa Manyovu, Kigoma, Tanzania anasema kiukweli tume ya uchaguzi huko DR Congo iangalie pande zote na sio kuendelea kulaumiana wakati wangesuluhisha tu maisha yakaendelea. Eno Kikangele, mwanaharakati mkazi wa Ifakara, Kilombero, Morogoro, Tanzania anasema ni jambo la kushangaza sana kuona hadi leo Syria inafumbiwa macho kwa machafuko yanayozidi kuangamiza maisha ya raia. Hivi Umoja wa Mataifa mko wapi? Mimwani Kenneth wa Nyakato, Bukoba, Tanzania anasema alichokisema Bwana Bemba ni kitu sahihi kabisa na inabidi tume ya uchaguzi huko DRC ifanyie kazi jambo hilo. Shukuru Nembo wa Moleti, Kongwa, Dodoma, Tanzania anasema huko DRC hakikisheni uchaguzi ujao unakuwa na amani. Mjukuu wa Kigami Elias Wanyange Mabamba, Kibondo, Tanzania anasema kila laheri DR Congo kwa uchaguzi wao hapo Disemba. Kikubwa amani imarishwe, maana najua mengi mabaya yatatokea kwa jinsi siasa ilivyo. Andrea Joni wa Mhololo, Chato, Tanzania anasema Umoja wa Mataifa usijisahau kuiangalia Syria, kwani hiyo nchi raia wake ndio wanaoteseka zaidi. Abu Ali Costa wa Dodoma, Tanzania anasema Hungary na Umoja wa Ulaya mngekaa meza moja kutafuta suluhu ya matatizo yenu, kwani mezani hakuna linaloshindikana, ila ikiwa mmevunja maadili hayo kwa makusudi, basi msijutie adhabu itakayotolewa kupitia kura hiyo. James Tano wa Nzega, Tanzania anasema Rais Bashar al-Assad ameshindwa kudhibiti umwagikaji damu nchini mwake, ni vyema tu akaachia madaraka kwa hiari, maana taifa hilo limegubikwa na machafuko muda mrefu mno. Basi ujumbe huu ndio unatufungia matangazo yetu ya mchana. Msikilizaji, ungana nasi tena ifikapo saa 12 kamili za jioni kwa matangazo mengine. Naitwa Lilian Mtono, kwa heri kwa sasa.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya mchana ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 7 na kumalizika saa 8 kamili. Tulikuwa hewani kwenye mita bendi 19 sawa na 15,275 kHz, mita bendi 16 sawa na 17,710 kHz. Pia unaweza kusikiliza matangazo ya Kiswahili kupitia satellite Bed R4, SES 5, Hotbird 13B na Nilesat 102. Kwaherini.
Wamanya chikunyanga chibau chetu chikwata mushingu walongololangani.
Ακούτε το ενημερωτικό μαγκαζίνο της Deutsche Welle.